Ndio. Ndio. Huyu alisimama na mada kwa gari. Wengine wakamwambia unaenda nyumbani na mada, lakini ulikuwa tayari. Mungu akasema bado siku ya kwenda nyumbani haijafika.
Asante sana ndugu yangu gavana wetu mwenye tulikuwa tunajua tarehe 8 saa 6 usiku mambo yako ilikuwa imeisha, lakini tukajua tarehe hiyo hiyo tarehe 9 naye tukawa confirm ya kwanza ya kwamba unaendelea kuwa gavana wetu. Dada yangu Margaret Kamar, seneta wetu, dada yangu Shollei, ndugu zangu walio hapa Sila Tireni, mama wetu kutoka kule Turbo na viongozi wote MCAs wako hapa na ndugu zetu wakaaji wa Uasin Gishu. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu najua watu wengi walikuwa wanaangalia Uasin Gishu County wakifikiria kutakuwa na utata, lakini mimi nataka niseme Mungu ni mkubwa, na tunashukuru pia wakaaji wa Uasin Gishu kwa sababu uchaguzi ilienda kwa njia nzuri. Nataka tu nigusie kitu moja, niseme ya kwamba Uasin Gishu hii sisi tulikuwa na Jubilee, na ndio unaona kila mtu amechaguliwa amechagua Jubilee. Ile tiketi ilipotea, ni ile tiketi kama ya Napoi ilikuwa na utata kidogo, na sisi tukasimama imara tukasema hatutaki mtu kuibia mtu mwingine. Vile vile ya Turbo, ndugu yangu Okwara, nataka nimuombe pia nimwambie next time ukipewa kiti ya raia ongea vizuri, usiongee na madharau. Hiyo ndio kitu ilifanya akapoteza hii. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Uasin Gishu na Wakenya wenzetu, Uasin Gishu hii hatuna ukabila. Kule Kesses walichagua Muhindi kutoka kule India, na hapa ukichunguza vizuri wamechagua kila mtu kulingana na vile aliomba kura. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mlisimama imara na sisi na mkahakikisha ya kwamba hakuna utata yoyote. Najua safari ya gavana ilikuwa mrefu, lakini Mwenyezi Mungu alifanya ikakuwa fupi. Sasa leo tuko hapa tunasherehekea, na pia nataka niambie ndugu zetu wale wengine, hata wakina Buzeki, tuko pamoja. Hapo mbele kuna siku nyingine tutaangalia kama utapata hiyo kiti na kura, kwa sababu walitufanyisha kazi ngumu. Unajua hakuna maana ya kufanya nomination ya party kama kuna mwingine ako na uchungu na anataka kulazimisha kiti. Na hiyo ndio ilikuwa sababu sisi tukasimama imara na pia nyinyi mkasimama imara na sisi. Nataka niambie gavana sasa hii tano tena tufanyie hawa jamaa kazi. Kama si hawa wangwana, my friend, wewe ungekuwa kuinyetu huko. Na mimi ningekuwa nimerudi hata sijui Kapseret ama Kesses. Lakini kwa sababu ya hawa wangwana tushukuru Mungu na tufanye kazi, tukae pamoja na mdumishe amani kama vile mlikuwa mnaendelea, na tuhakikisha kwamba mjue kaunti hii ni kaunti kila mtu ako ndani. Na hatuwezi rudi nyuma kusema nani alipiga kura, nani hakupiga kura. Sisi wenyewe tunajua ni nani hakupiga, nani alipiga, na tutajua vile tutafanya hiyo kazi. Ya mwisho nataka nirudishie shukrani watu wa IEBC. Najua hawajalala, tumekuwa tukifuatilia juzi yote. Jana nikasikia kulikuwa na vurugu huko Turbo kidogo, sijui nini ilifanyika, lakini nilikuwa nimechoka sana, nikaambia kama naenda sukume sukume, lakini nataka tunashukuru sana kwa sababu najua hiyo kazi ni ngumu, lakini tumepenya na imefanyika na leo tunasherehekea. Otherwise nyinyi ndio wadosi watu wa Uasin Gishu. Mimi nitawashukuru tena na tena, na nyinyi mnajua kupima maneno. Fitina ilikuwa mingi, mambo ilikuwa mingi, lakini mlipima mpaka ukasema hapana, hapa ndio inafaa, hapa haifai. Sisi kazi yetu iliisha, wakubwa ni nyinyi. Sisi kazi yetu ni kuwafanyia kazi. Nawashukuru sana. Nashukuru rais wetu, nashukuru Deputy President kwa sababu hakuna ukora ilifanyika kuanzia tuanze uchaguzi hii mpaka kwenye tumefika. Na pia naona ndugu yetu, mzee wetu, baba, pia Kwa siku moja tu baba akubali, saa zingine kuna kushindwa, alafu hii Kenya iende mbele. Na pia naomba rais, huyu baba ameumia sana, ameomba kura kuanzia sisi tukiwa watoto wadogo, amejaribu hii nchi sana. Jamani, tukimaliza hii, mimi naomba rais na deputy rais wamtafutie kitu huyo baba aende apumzike, nchi iendelee na watu wengine. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.